Kwa wewe ambaye hauja subscribe YouTube channel yangu natumia Nicholas Wajina, basi gonga pale kwenye YouTube yangu link and subscribe my channel. Na moja kwa moja nimefurahi sana kukutana na moja kati ya wanafunzi ambao mbali na mafunzo ya walimu basi wana vipaji, yani wamejaliwa vipaji. Ameimba na ametumbuiza vizuri kweli na watu wamemtunza, tumeona bana. Habari yako dada?
Nzuri.
Unajisikiaje kuhitimu?
Vizuri sana.
Leo ni juma ngapi?
Juma.
Tarehe ngapi leo?
Tarehe 14.
Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Unawaambia nini watu ambao wamehudhuria mahafali haya?
Nashukuru sana kwa sababu ni jambo la busara kuacha kazi zao kuja kushiriki pamoja na sisi.
Hebu niambie, unawezaje kutofautisha kati ya muziki na masomo ili hali wewe ni mwalimu mtarajiwa?
Naweza kwa sababu naweza kujipangilia na kutunza na kutenga muda wangu kwamba sasa hivi muda fulani mpaka muda fulani inabidi nisome na muda fulani mpaka fulani inabidi nifanye mambo yangu, ambayo miongoni mwa mambo yangu ni kuimba.
Wanafunzi ambao wanatarajia kufundishwa na wewe wategemee nini kutoka kwako? Muziki au wategemee nini?
Mwalimu ni mlezi, ni mlezi wa kila kitu. Kwa hiyo nitawalea kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hiyo watapata elimu ya kutosha kama nilivyofundishwa na Chuo cha Ualimu Kabanga kwa usimamizi wa walezi wangu, lakini pia kipaji nilicho nacho pia kwa wale ambao wataonekana wana kipaji nitawalisisha.
Asante sana. Naomba unitajie majina yako matatu alafu nitajie jina lako la usanii unalolitumia na jina lako la taaluma ya ualimu.
Kwa majina yangu yote matatu naitwa Zainab Juma Ntaho, lakini kwa usanii napenda kutumia Zanta, yani Zainab afu Ntaho.
Asante, huyo ni Zanta. Haki ya Mungu kweli, huyu ni msanii kweli. Ni msanii wa Bongo Flava ambaye ameimba kitu ambacho hakijawahi kutokea na watu wakatokea kuhamasika na mziki wake. Asante sana Zanta.
Asante.
Okay, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.